Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language, na video hii ya leo tutakwenda kuangalia kidogo kuhusiana na nested loop na kuona jinsi ambavyo inafanya kazi. Tunapoongelea kitu nested, siku zote fahamu kuwa kuna kitu ambacho kimo ndani ya kitu kingine. Manake nested loops ni loop ambayo ipo ndani ya loop nyingine, na inaweza kuwa ni moja tu ama ziko zaidi ya moja ndani ya loop ambayo itakuwa ipo nje. So hiyo ndio nested loops. Na hata katika decision structure tuliweza kuona katika if condition, tuliona kuna ile nested if, if ndani ya if, na tukaweza kujifunza na tukaona jinsi ambavyo zinatumika. So katika upande wa repetition structure pia hizi loop zipo nested na zimekuwa zikitumika kufanya mambo mengi tu. Kwa hiyo acha tuweze kutengeneza faili hapa, na faili hii tuitaiita hivyo hivyo nested_loop.py. Then wacha niweze kukuonyesha mfano ambao umetumia nested loops. Simple example nitatumia leo matrix. Sawa sawa, hii matrix ni listi ambayo ndani yake imebeba listi nyingine. So nipo na list ndani yake humu kuna list nyingine ambayo list ya kwanza kuna 1, kuna 2, kuna 3 ndio item zetu. Kisha nita separate kwa kuweka koma. Nipo na list ya pili. Najua bado hujajifunza kuhusiana na listi, lakini just angalia tu upate hii concept ya nested loop. Tutakapofika katika list tutaweza kujifunza list zinavyofanya kazi na jinsi ambavyo zinatumika. So 5, 6, nitatoka nitaweka koma kuseparate list moja na nyingine, na list ya mwisho ambayo ni ya tatu katika hii variable yetu ya matrix ambayo ni list. So tutaweka 7, 8, 9. Okay, acha niziweke vizuri upate kuziona kama hivi. So tupo na hii list yetu hapa, tunahitaji iende ika print kama hivi ambavyo inaonekana hapa. Ianze 1 2 3, ianze row ya kwanza, ije row ya pili, ije row ya tatu. So kuweza kufanya hivyo tunatumia tu simple for loop, then tuna declare variable, let's say ni row in matrix. So kila row katika hii list yetu katika matrix itakwenda ku display hapa, lakini ndani yake tunakuwa na loop nyingine kama unavyoona for, so item in row. Itakwenda kufahamisha jinsi gani ambavyo inafanya kazi hii ya ndani na hii ya nje. Then print kitu gani? I print hii item comma and okay, sawa sawa, ikaache space hapa. So baada ya hapo, wacha tu print na new line baada ya kumaliza kila row. Kwa hiyo tutatoka nje ya loop hii ya ndani, tuta print hapa. Kumbuka hii print ya pili ipo katika hii loop ya nje. Umeona zimefuatana na hii loop ya ndani hapa, for loop ya ndani. For loop ya ndani kitu chake ni hiki. Hii print iko pamoja sawa na hii for loop ya ndani, ambao zote hizi zitafanya kazi kulingana na hii ya nje huku. So jinsi ambavyo hii program inafanya kazi, ina run, kitu cha mwanzo itaanza loop ya nje. Kama unavyoona tumedeclare hapa row, tumeipa jina row ili iweze kufahamika vizuri, lakini unaweza kuipa variable name yoyote tu ile. In a matrix, manake row katika matrix, hii row ya kwanza, hii row ya pili, hii row ya tatu, ndivyo ambavyo itaenda kufanya kazi katika hii list yetu. So loop ya kwanza itafanya kazi hivyo. Sasa itakapokuwa katika row ya kwanza itaingia ndani humu for item in a row. Hii ya pili, loop ya pili inachokwenda kukifanya inaenda kudeal na kila item katika hii row yetu ambayo itaingia humu. Kwa hiyo item ya kwanza itakuwa ni hii, item ya pili, item ya tatu. Na hii loop haitoweza kurudi tena huku juu mpaka ihakikishe imemaliza vitu vyote vilivyomo katika hii row ya kwanza ambayo imeingia, ambayo itakwenda kuoneshwa kwa kupitia hii variable ya item katika loop hii ya ndani, ambayo itaenda kuangalia kila kilichomo katika hii row na kuweza kukiprint hapa. Kama unavyoona tumeweka hii item ambayo inatokana na hii loop yetu ya ndani hapa.
So hivyo ndivyo ambavyo inakwenda kufanya kazi. Wacha niweze kurun ili uweze kuona hapa itakavyo display output. So nita run na kama hivi ambavyo unaona imekwenda kutoa 1 2 3. Kwa hiyo itakapokuwa ina run programu yetu, inakuja katika for loop ya nje, inaanza, inakuja kuchukua row ya kwanza katika hii variable yetu ya matrix ambayo ni list, inaingiza ndani. Ndani inakutana na for loop nyingine ambayo inakuja kuangalia kimoja kimoja kilichomo katika hiyo list iliyoingizwa hapo. Kwa hiyo itaenda kutoa kitu cha kwanza, then ikiangalia bado kuna item nyingine itarudi, itakuja itatoa ya pili ambayo ni hii kama unavyoona item ya pili, itarudi itatoa ya tatu ambayo ni hii kama unavyoona. Then ikirudi hapa inakuta imesha isha, hamna tena katika hii row iliyoingia ya mwanzo. Kama ni hivyo itakuja ita print hapa, maana yake hii ita stop loop yetu, ita print space hapa ama ita print mstari wa pili, then itarudi tena katika loop yetu ya nje. Kumbuka haijamaliza. Loop ya nje inakuja inakuta tayari mzunguko wa kwanza umefanyika, row ya kwanza imeshatolewa, inachukua row ya pili inaingia nayo ndani huko. So row ya pili nayo inafanyiwa hivyo hivyo, na ndio output hii ambayo unaiona tumeipata. So huu ni mfano tu mmoja ambao umetumia nested loop, loop ndani ya loop katika program zetu. Utakwenda kukutana na scenario tofauti tofauti ambazo zitakuhitaji wewe uweze kutumia nested loop. Kuna program fulani ambazo zinakwenda kudisplay vinyota nyota vile ambavyo vinakuwa katika shape mbalimbali. Mule sana wanakuwa wanatumia hizi nested loop. Tutaweza kufanya baadhi ya kuweza kuprint zile nyota nyota ambazo zimekaa katika triangle, katika rectangle, katika hii YouTube channel yangu hapa. So endelea kufuatilia ili kuweza kuona baadaye hiyo mifano ambayo tutakuwa tukiyafanya pia, kama kuweza kuongeza ile concept na kufahamu vizuri kuhusiana na hii nested loop. So labda tuweze kuangalia na mfano mwingine ili tuweze kustop hapo kwa upande wa nested loop, na nadhani utakuwa umeweza kupata concept japo kidogo. So hii wacha tuweze kuicomment, kwa nita select kama hivyo, nita highlight. Then mfano wa pili, kitu ambacho tutakwenda kukifanya ni tutakuwa na list yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni sawa sawa list yetu hii hapa ina character ndani yake, so A, character A, then comma, character B, then comma, character C. Okay, then tupo na list nyingine hapa, list ya pili ambayo hii itakuwa ni sawasawa, itakusanya nambari hii, so itakuwa na 1 2 3. Okay, then baada ya hapo tunachotaka kukifanya hapa ni kuweza kugenerate pairs ya element zetu katika different list. So tunahitaji hii list ya kwanza A ichukue namba zote hizi hapa 1 2 3, manake itoke A1, A2, A3. Tunataka na hii B alafu itoe nayo B1, B2, B3. Tunataka na hii C itoe C1, C2, C3. Kuweza kufanya hivyo itakubidi uweze kutumia loop ambayo ni nested. So tutaanza na loop ya nje for, tutaweka let's say letter in list, okay, 1. Kumbuka ni list 1 tunaanza nayo. Then tutaweka nested loop yetu for number in the list 2, then print kitu gani? Print letter, variable yetu ya letter, comma, kisha print number mbele yake. Okay, so hii itakapokwenda kufanya kazi, wacha nikuoneshe ni run hapa uone itakapo display. Umeona kilichokwenda kufanyika, imeanza kutoka A1, A2, A3, alafu B1, B2, B3, C1, C2, C3. Ndio ile ambayo nilikwambia tunahitaji iweze kufanya hivyo. So kinachokwenda kufanyika, inaanza loop ya nje. Loop ya nje ikiingia hapa letter in a list, manake inaanza kuchukua letter moja moja katika hii list yetu. Itachukua A itaiingiza humo ndani. Humo ndani itakapoingia, loop ya ndani inasema number in a list 2. Kumbuka namba hizi hapa katika list 2, hizi hapa ndo namba zetu. Sasa hii loop ya nje haitofanya kazi mpaka loop ya ndani imalize, na loop ya ndani ili imalize iprint hizi nambari zote tatu hizi zitolewe. Ndio hicho ambacho kimefanyika. Kwa hiyo letter itakuwa ile ile A iliyoingia mwanzoni, Lakini itaanza kuprint namba 1, kisha itarudi tena humu katika loop ya ndani, namba itachukua hii namba 2 sasa hivi, itaingia itaprint A, lakini itatoa namba 2 sasa hivi. Kwa hiyo itafanya cha ndani humu, itatoa namba 3, itakuwa imeisha, itarudi tena nje, loop ya nje, loop ya nje ikiingia tena ndani inachukua item nyingine ama letter nyingine ambayo ni B, inaingiza ndani. Ikiingiza ndani, hii nested loop inakwenda kutoa namba zote hizi katika list ya pili hapa, ikiwa katika na herufi hii B ambayo imeingia hapa, ili iweze kutoka kwenda katika loop ya nje, manake ile loop ya ndani iwe imemaliza kuweza kufanyiwa iteration. Hivyo ndivyo ambavyo nested loop inatumika. Na unaweza kukuta kuna loop zaidi ya moja. Hapo unaweza kukuta kuna loop nyingine pengine unahitaji kufanya na kitu fulani. Kwa hiyo nested loop inakuwa ni kama hivyo. So nadhani umeweza kujifunza na kupata baadhi ya concept kuhusiana na nested loop. Jaribu kufanya mazoezi huko, kama kuna sehemu utaganda ama hujanielewa vizuri katika nested loop, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment tukaja kueleweshana vizuri zaidi. Lakini kila tutakapozidi kuendelea kujifunza, tutakuwa tunatumia hii nested loop na utakuwa na uwezo wa kuielewa vizuri na kuitumia katika program zako vizuri tu bila shida yoyote. Asante sana, like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na vile vile share na wengine wapate kuja kujifunza pamoja na sisi. Gonga alama kengele ili kuweza kupata notification pale tunapo upload video mpya. So usikose video ambayo inafuata. Asante sana.